Okay, then hapa ni video ninayokuelekeza namna ya kuweza kuset lot size, I mean stop loss na take profit. Kwa sababu ukishafungua order tayari kitu ambacho huwezi ukabadilisha ni lot size, ila vingine unaweza ukarekebisha. Kwa mfano unatakiwa uset take profit, stop loss pale ambapo order itafikia iweze kuclose yenyewe automatically hata kama simu yako umeizima. So hapa na kuelekeza namna ya kuweza kuset take profit na stop loss order ikiwa inaendelea. Kwa mfano nataka kuset take profit kwa sababu hapo ukiangalia no stop loss no take profit ambayo ipo mpaka sasa. So nataka nikaweke stop loss na take profit. Cha kwanza kabisa lazima ujue kwamba take profit naiweka wapi na stop loss naiweka wapi. Unarudi kwenye chart kwa kutumia analysis. Kwa mfano hapa umeshaona kwamba pair yetu imeshatengeneza head, left shoulder na right shoulder, sawa. Kwa hiyo kwa ile pattern ya triple top, manake hii hapa tayari kama hakuna kitu kingine itaweza ku downtrend. So ninachokiangalia hapa, mimi nataka niweke maximum kwamba stop loss uta click hiki kidude hapa, uta click hicho, then kitakuletea hichi kitu kwamba mimi nataka stop loss niweze kuiweka kwenye head, kwa sababu kama pair ita move against hii last previous peak, manake hiyo trend itakuwa imebadilika. Kwa mimi naiweka kwenye price ya head ambayo ni last previous peak, yani peak, manake high of the week. Hii ndio high of the week, ambapo high of the week ni price yake ni 1.10944. Kwa manake stop loss naweka hapo 10.94, nenda hapa kwamba una hold hii order ambayo inaendelea, unaenda hapa kwenye modify order, then unaenda kipengele cha stop loss. Tumeona kwamba price yetu ni 1.10944. Kuna click modify, then unakuwa umeshaweka nini stop loss. Kwa stop loss umeshaona kwamba imeshaingia. Stop loss imeshaingia, ndio hii hapa. Stop loss mwanzoni ilikuwa haipo. Then tunaenda ku set take profit, tunaenda ku set take profit, tunaenda modify, lakini uweze ukaseti kabla hujaangalia naiweka wapi. Kwa mfano hapa tuna minimize, tuta minimize tuangalie, possibly sisi tunataka take profit yetu ije iwe huku chini kabisa, huku kwenye previous low, ambapo itakuwa ni kwa 1.0833. Hii hapa price ya huku mwishoni kabisa, kwamba ni 10 point iwe ni hapa kwenye iwe 10 point iwe 1.088 hivyo. Kuna rudi huku na naenda hapa na modify order, take profit hapa, maana ilikuwa hakuna. Kwa tumeona kwamba ni 1.08366. Haya, tuna modify so aha, then unaweza ukaona kwamba stop loss iko hapo, stop loss iko hapo, kwamba kwa sasa hivi tukiclick tunaona take profit ipo na stop loss ipo. Then Unaangalia kwa mfano oda yako iko inazidi kuendelea, oda yako inazidi kuendelea, inavyozidi kuendelea huku chini na shuka, inabidi hii stop loss uweze kuihamisha ili ifike mahala kwamba wewe hata itakaporudi nyuma hii oda usiingie hasara. Kwa mfano tunataka tuhamishe hii stop loss tulioiacha huku juu ihamie hapa maeneo ya hapa, hata hii trend ikirudi huku nyuma inafunga bila hasara. Kwa hiyo tutaenda baada ya, yani unahamisha stop loss baada ya kuona trend imetengeneza at least two high high. Unaona, kwa mfano two high low high low, hizi ndo high low high low, hizi mbili hizo. So kwa sababu imeshavuka at least ngapi, tunaweza tukahamisha hii stop loss tukaiweka hapa, ili kama itabadilika tusifunge na hasara yoyote. Kwa hiyo hapa tunakuja kuifungia kwenye angalau price ya 10,450, 10,450. Haya, nakuja modify order 10,450, 10 take profit, stop loss 10, 10 tuseme 10,450. So tumeiweka hapa ili hata hii ikirudi nyuma sisi hatufungi na hasara. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kuweza kuseti take profit na stop loss order ikiwa inaendelea. Ambacho huwezi kubadilisha ni hizi lot size ambazo unakuwa zimeshaenda kwa broker moja kwa moja, tayari ni order ambayo umeshaisend. Kwa hizi haziwezi kubadilika hata kidogo. Kwa hiyo lazima uwe makini unapokuwa kabla hujasend order uhakikishe kwamba lot size iko appropriately na mtaji.